Nikki wa Pili ni star wa kwanza kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya, ambapo anakuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, wilaya ambayo alishakuwa mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo. So baada ya Jokate Mwegelo, Kisarawe inakwenda kuongozwa na mwana hip hop mashuhuri wa muda mrefu Nikki wa Pili, ambaye wengi tunampata kutokana na ubora kwenye hip hop. So anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Na star wa pili anatokea Bongo Movie, ambapo anaitwa Chopa Mchopanga, wengi tunampata, anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. So anakuwa ni star wa pili anayefanya poa kuweza kuchaguliwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuwakilisha katika utendaji wa wilaya, anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Na ukiachia Issa Mchopanga kuwa mkuu wa wilaya, mkuu star mwingine wa tatu anaenda kuwa mkuu wa wilaya ni Mwana Makuzi Shayo, anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Mwana Makuzi Shayo ni star ambaye wengi tunamfahamu kutokana na kwamba alishawahi kuwa Miss Tanzania katika mwaka wa 1998. So kutoka kwenye Miss Tanzania anapata shavu dodo, anaenda kuwa star au anaenda kuwa mheshimiwa mkuu wa wilaya katika wilaya ya Korogwe katika jiji la Tanga. So ni kazi nzuri. Na star wa nne ni Musa Mwaipaya. Huyu alikuwa ni mtangazaji katika ITV, lakini pia alikuwa ni mtangazaji katika Radio One Stereo. So kutoka kwenye redio na TV, Issa Mwaipaya anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mwangwa, shavu ambalo wamepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na star wa tano ni Vincent Mashinji. Vincent Mashinji anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Na Vincent Mashinji alishawahi kuwa katibu mkuu wa BAWACHA, Baraza la Vijana la Chadema Taifa, baadaye akahamia CCM. So hivi sasa anaenda kuwa mkuu wa wilaya hii ya Serengeti. Na star wa sita ni Jerry Muro. Jerry Muro anaenda kuwa ni mkuu wa wilaya ya Singida, na Jerry Muro alishawahi kuwa mkuu wa wilaya hata kipindi cha Magufuli, na kabla ya kuwa mkuu wa wilaya alishawahi kuwa msemaji wa klabu ya Young Africans Sports Club, mtu maarufu sana Jerry Muro. Na wa saba ni Peter Lijuakali. Peter Lijuakali anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi Rukwa. Ikumbuke kwamba Peter Lijuakali alishawahi kuwa mbunge wa Chadema na baadaye akahamia CCM. So hivi sasa anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi kule Rukwa. Na star wa nane ni Gabriel Zakaria ambaye alikuwa ni mtangazaji katika television ya taifa TBC. So kutoka kwenye TBC hivi sasa anakwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Busega kule mkoani Simiyu, shavu ambalo amepewa na Rais Mama Samia. Na star wa tisa ni Hassan Ngoma. Huyu alikuwa ni mtangazaji pale Clouds TV. So kutoka Clouds TV hivi sasa Hassani anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa kule Rukwa. So ni shavu dodo, pesa ndefu anaenda kupata akiwa mkuu wa wilaya. Na star wa 10 ni Fatma Almasi. Fatma Almasi alikuwa mtangazaji wa TV ya Azam, Azam TV. So kutoka Azam TV anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni. So anakuwa ni star wa 10 kuwa mkuu wa wilaya. Na wa 11 ni Joshua Nassari. Huyu alikuwa ni mbunge kupitia Chadema aliyehamia CCM na hivi sasa amepewa shavu la ukuu wa wilaya, ambapo anaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda, shavu ambalo amepewa akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na star wa 12 ni Jokate Mwegelo ambaye hivi sasa amepewa dili la ukuu wa wilaya, ameenda kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. So anatukamilishia listi ya mastaa 12 walioteuliwa kuwa wakuu wa wilaya nchini Tanzania.